KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Masikitiko makubwa kwa sababu msiba wa ndugu yake ni rafiki yangu.
Japo unapoishi ni mbali, lakini umekuwa ni kiongozi wa haraka kukimbilia hapa kuja kuwafariji hawa ambao wamempoteza kaka yake, lakini pia watoto wako hapa, wafanyakazi wako hapa, na ni CEO aliyekuwa kiwanda hiki, na kifo chake kina utatanishi kwa maana ya vile ambavyo kina taarifa yake inavyotoka kwamba alikuwepo hapa, walinzi wanadaiwa kusababisha kifo hicho. Neno lako ni lipi?
Kwanza, dunia sasa hivi ni kijiji, urafiki hauhitaji kusema mbali. Huyu ni kama Mtanzania, maana ameshaishi hapa muda mwingi, unasikia anaongea Kiswahili. Kwa hiyo ana marafiki wengi wa Tanzania ambao wanafanya naye kazi. Lakini la pili, tumepata taarifa kuhusiana na msiba uliotokea, jinsi kaka alivyopata madhara, na ameeleza mambo mengi mitandaoni. Nadhani serikali inafanya kazi na sidhani kama unaweza ukaua mtu ukabaki salama. Ni swala la muda tu, watapatikana na hatua zitachukuliwa, na ni kitendo ambacho sio kizuri kwa nchi ya Tanzania, hasa kwa wageni. Serikali inafanya jitihada kubwa sana kushawishi watu wawekezaji waje. Sasa matendo kama haya yanakatisha tamaa, lazima yakomeshwe. Naamini jeshi la polisi litafanya kazi yake na sheria itachukua mkondo wake. Milioni 10 kuua mtu ni jambo la kusikitisha sana, na hawa watu lazima wakamatwe. Na sasa jeshi letu la polisi linahitaji pia kufanya uchunguzi na kuweka udhibiti mkali kwa hawa watu wa Masai. Maana si Masai, mimi na marafiki wengi Masai, tabia za Kimasai si za kuua watu, na ni rafiki wa watu wengi. Sasa na wana mila zao za kukaa na majampia, mavisu, manini. Kwa hiyo ni lazima serikali na jeshi la polisi lifanye uchunguzi kuwadhibiti wale wenye tabia mbaya, washughulikie.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.